Kiukweli mechi ilikuwa ngumu.
Yeah.
Siwezi kusema mechi ilikuwa rahisi. Mechi ilikuwa tough.
Kuna mtu alikuwa nasikia kuna mtu alikunywa mpaka Panadol hapa.
Panadol kunywa lazima maana yani
Ni nani? Nasikia hapo kuna mtu alikunywa dawa jana.
hapa Getu.
Ah, Getu alikunywa dawa.
Getu alikunywa dawa.
Ah.
Mechi ilikuwa tough kiukweli. Azam sio timu ndogo. Pia yani ile ni dabi kama unavyosema mwenyewe, japo unakataa, lakini umekataa baba.
Ni dabi. Ah, mimi sijakataa, ni dabi. Asijakataa. Ila nyinyi mnaifanya kama ndio ya kwanza kwenu.
Umekataa. Ndio ya kwanza. Sasa kuna ingine inafuata ingine unaijua.
Alafu inafuata dabi ipi? Kwa hiyo Azam ndio ya kwanza.
Azam ya kwanza.
Ah, dabi ya upande mmoja huo.
Hamna.
Kama basi tuendelee.
Mechi ilikuwa ngumu kiukweli, lakini nashukuru timu yangu, namshukuru kocha, aliona wapi kuna kumeharibika, wapi kunastahili kuongezewa. Kafanya kitu mpaka timu imekaa level.
Mkale.
Lakini kiukweli mechi ilikuwa tough kiukweli.
Mechi ilikuwa tafu mpaka ngumu kuchambulika. Hussein, Tukikaa chini na tukiutazama ule mchezo, ni game ambayo ilikuwa inaonekana upande wowote ule unaweza ukashinda, na ukiondoka na matokeo ya ushindi hakuna mtu ambaye angeshangaa kwa sababu game ilikuwa nzito kweli kweli.
Once again. Ndio.
Jana nyinyi mlitokea kwenye engo ipi?
Kama nilivyokuambia hapo awali Ibra, kwamba wa siku zote wachezaji wakubwa wanaonekana katika matukio makubwa. Game ilikuwa ngumu sana sana sana, lakini nimpongeze kwanza Master Gamondi kwa kile kikosi ambacho alianza nacho. Kiukweli alichagua watu ambao aliamini kwamba hawa wanaenda kuifanya kazi yangu vizuri. Wakati kikosi kina ile first 11 kulikuwa kuna ulaki ni mwingi sana, watu wanauliza yao yuko wapi, watu hivi, lakini mwisho wa siku kwamba Yanga ina kikosi kipana na kikosi kikubwa. Kila mtu ambaye anataka kuonyesha uwezo amini katika uwanja wa mazoezi basi anapata nafasi, na si kila mchezaji tulazimishe sisi mashabiki acheze mechi hii. Tuna game nyingi sana na huu ni mzunguko wa kwanza, tuna mechi 15, bado kuna mzunguko mwingine. Kwa hiyo first 11 alianza nao jana Master Gamondi, mimi nimpongeze. Kila mchezaji ametimiza vizuri majukumu yake uwanjani. Yaani mapungufu yapo, ni sehemu ya mchezo, lakini kwa ukubwa wa Yanga na tuna quality ya wachezaji ambao wameweza kuamua ule mchezo. Kuna watu walipoteza imani, lakini mwisho wa siku kwamba Stephane Aziz Ki akaenda kumaliza.
Na kwenye eneo la umetaja mchezaji mmoja mmoja.
Ndio?
Kuna debate ambayo ilizungumzwa kabla ya huu mchezo.
Ndio.
Kwa inaangalia kwamba Gamondi timu inatembea, lakini inaonekana kama ni kocha ambaye kuna time kuchungulia zaidi kwenye eneo la wachezaji, yani kuna kwa sababu kuna hilo eneo lilikuwa linatajwa kwamba rotation size, yani kwamba Yanga kuna muda inaonekana yani haibadiliki kimbinu, lakini imekuwa ni issue kwamba wachezaji mwalimu kama na tofauti na Nabi vile, kuna muda tu alikuwa anaanza kuchanganyia huyu, unaona timu imebadilika.
Yani
Kule EF walifanya mabadiliko, shughuli ikawa nzito. Tukaona pia game ile na Geita, game iliisha, watu wakawa kuna eneo haizungumzwi ile mbinu nini, wanatajwa wachezaji. Jana pia naona watu wanatembea na Aziz Ki. Inawezekana saizi ubora wa wachezaji ndio wanawabeba zaidi.
mimi sidhani kama ni ubora wa wachezaji, lakini mwisho wa siku lazima tukubali kwamba Master Gamondi yeye ndiye mkufunzi, yeye ni mwalimu, anajua zaidi kuliko sisi. Ni taaluma yake. Mashabiki wanaweza wakawa na machaguo mengi sana, huyu apangwe, huyu apangwe, asipangwe. Lakini mwisho wa siku Master Gamondi yeye ndiye atakaamua na anaangalia mchezo huu nani nimtumie akanipe kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo tusilazimishe sana, lakini mwisho wa siku kikosi ambacho tuko nacho kwa sasa Young Africa, tuna wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo katika kiwanja chochote na muda wowote. Yaani wewe utachagua tu mbungi ipigwe wapi.